So exclusive nyingine tena na SamMisago TV, mimi ni Danzo, your Mr. Updater, lakini leo pembeni yangu niko na Marioo katoka kumaliza show yake pamoja na interview vyote kwa pamoja vikiwa combine vinaitwa Homa kutokea TVE. Marioo, inakuwaje?
Bomba ni aje?
Mission yaje?
Kama kawa.
Mimi huwaga nawaambia watu wakati wewe unaingia kwenye game, mimi naingia kwenye tasnia ya utangazaji, lakini I can see umekuwa sana kwenye muziki wako sana kuliko maelezo. Performance yako leo inaniambia kuna time nilikuwa nahisi kama huyu sio Marioo namjua, ni alafu kuna time naona man yo ulipania ama ndo yani huyu ndo Marioo tumzoee.
Mimi nimefanya tu kadri ya uwezo wangu. So namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kumaliza salama. Niseme asante. Yes.
I can see una dancers sita sasa hivi, mimi nilikuwa nawajua wawili tu.
Yeah. Well, dancers nakuwa nao tofauti tofauti kwa sababu sometimes kama unakuwa na issue unaweza ka add kutoka sehemu nyingine. Kwa hiyo lakini wale wote ni familia yangu. Mimi nawapenda sana pia. Na niwashukuru wamefanya kazi nzuri.
Kutoka kwenye Anyanyinya naona sasa Marioo naye anakuwa dancer, yani performer mkali wa kudance kwa pamoja. Anyanyinya ndo ilikuboost ama before pia ulikuwa unafanya ukaona no, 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 acha niendeleze?
Walioni boost ni wale washikaji zangu, yes. Wa bwana baada ya bidii wanacheza nini. Kwa hiyo wananifundisha fundisha. Sometimes na mimi nakuwa na mambo mengi, unajua, lakini najua ni sehemu ya kazi. So natenga muda, nafanya vitu viwili vitatu, yes, taratibu taratibu. Na mimi nitakuwa natisha zaidi. Yes.
Na kuna mtu alicomment wakati mimi na post IG kuhusiana na issue zako akaniambia, Danzo, umemuona Marioo anachokifanya? Ile alipata hasira sana baada ya kuwa miongoni mwa watu ambao walienda kuwa nominated Nigeria, na pengine kwa mara ya kwanza kabisa haikuwa kwa kiasi hicho, hakuwa anategemea kiasi hicho. Na nakumbuka of course uliwahi kuniambia unasubiria kwenda lakini haujioni muda huo, afu muda huo ndo ukaenda. Kwa ili boost hiyo ndo inasababisha unakuwa una hasira kiasi hiki.
Yes, kabisa. Na nafikiri mwendelezo, yani bado mwendelezo upo. Bado na hasira ya kufanya vitu vingi. Na naweza kusema hii bado sio hasira ya nilivyotoka kule. Kwa sababu toka nilivyorudi nimefanikiwa kutoa kazi ambayo mimi ndio nimefanya mwenyewe, kwa sababu ilibidi nitoe ngoma ambayo nimeshirikiana na watu kutoka kule, lakini kwa sababu ya hii corona tumeshindwa kufanya video na vitu kama hivyo. Ndio maana tumeendelea hivyo. Kwa hasira zangu nataka nifanye mwendelezo kuanzia pale pale baada nilivyorudi, na mwendelezo wa kazi ambazo nilikuwa nimezifanya kutoka kule na watu wa kule pia. So watu wataona vitu vingi. Hasira yangu naanza kuwakanyaga kwanza humo humo kwenye magoma kwanza, naanza kuwaficha, afu vitu vingine vinaendelea mbele.
Nice.
So niendelee kushukuru kwa support ambayo naipata kutoka kwa watu, media, mashabiki na kila mmoja ambaye anapenda ninachokifanya.
Nzuri sana.
Nawapenda sana.
Mi tangu umetoka kule hatukuwahi kupiga story na story nyingi ulipiga, lakini nataka kufahamu kitu kimoja. Ulivyokuwa kule, kuna picha moja ilisambaa uko na Diamond Platnumz na watu wakasema yo man, kutakuwa kuna collab. Mengi ambayo ulishawahi kuyaongelea na yafahamu. Mimi nataka kujua hiyo kazi ipo?
Kiukweli mimi Simba na appreciate sana, namuheshimu kwa sababu vitu anavyovifanya ni sio vya kawaida. Ushasoma na hata mimi ameniinspire pia kwenye masuala ya muziki na hata vitu vingi ambavyo anavifanya. So natamani kufanya naye wimbo, kama itatokea fursa nitafanya naye kwa sababu nimeshawahi kuongea naye vitu kama hivyo, na hata yeye anaonyesha ni kwamba ni vitu ambavyo vinawezekana, isipokuwa lazima mipango iwepo na lazima kila mmoja ajue tunafanya kwa sababu gani na nataka kwenda wapi. Lakini kiukweli mimi namfeel. Yes.
Jonijo ananiambia kumbe ulikuwa una mahusiano na Mimi Mars bwana. Hey, mara Official Lin, kumbe na Wolper pia. Vitu hivi pia nilikuwa nimekutana navyo ndio vipya ujue.
Jonijo bwana utamuweza bwana. Mimi kwenye mahusiano sipo sana kwa sababu naamini na vitu vingi natakiwa nifanye.
Kwenye mahusiano haupo haupo sana unamaanisha nini?
Naona mabrother ambavyo wanateseka. So siwezi kuingia kwenye shimo, unaona kabisa yule wa mbele aliingia pale, afu kaumia, afu kapata tabu kutoka. Na mimi niingia, lazima nipite pembeni. Hata kama mambo ya watoto wazuri, tutajaribu kuangalia design nyingine. Inabidi tufungue balo lingine, tuangalie kuna design ipi. Sio tena tu wale wale mastaa na vitu kama hivyo. Yes.
Ulivyokuwa hapa katikati pia nataka yamefanyika mengi lakini tuyaweke kwenye ufupi. Ulikuwa una karibu sana na Konde Boy. Pengine kuna kazi mmeshaifanya?
Yes, tumefanya kazi na inaweza katoka muda wote kwa sasa hivi kwa sababu tayari na tulikuwa tunasubiri album yake ishe, kashamaliza, ameanza kutoa na project nyingine za tofauti tofauti, lakini pia sasa hivi tulikuwa tunapisha hii Corona na yeye pia kapata nafasi ya kuweza kumtambulisha msanii wake mpya, inabidi nimwache kidogo. So tunaweza tukaendelea baada ya hapo. Yes. Yeah.
Baada ya hapo ukaribu umepungua kidogo. Ni mlikuwa mpo karibu kwa sababu ya kazi, kwa sababu unajua ukaribu wenu ulifanya mpaka watu ukaribu mpaka watu walikuwa wanasema utakuwa upo umekuwa unasainiwa Konde Gang. Ukaribu huo haupo sasa hivi. Shida ni nini?
Mimi nafikiri ni kwa sababu ya kazi. Unajua mimi naye tuko karibu kwa sababu ya kazi, kwa sababu ya urafiki. Lakini kipindi ambacho mimi inabidi nifanye kazi zangu tofauti na yeye hayupo, itabidi niwe mwenyewe. Na kama ambavyo yeye yuko na kazi zake, yuko mwenyewe. Kwa hiyo tushafanikiwa kurecord, so ni mshikaji wangu na tuna mahusiano, yani ni brother, na tuna mahusiano mazuri. So tukiwa tunashoot video tutakuwa karibu, watu wataona tuko karibu, kwa sababu hatuwezi kukaa tu karibu, kwa sababu mimi naye tufanye kazi milele. Sina makubaliano na yeye, sina makubaliano yoyote na yeye kuhusu kazi, kwamba labda nimesainiwa Konde Gang au yeye labda yuko kwenye timu yangu mimi. Kwa hiyo siwezi kuwa naye tu muda wote, lazima sometimes natoka nafanya vitu vangu.
Swahili Times walikuwa wanataja YouTube 10 za wasanii zilizofanya vizuri mwezi April, na YouTube yako ilikuwepo pale. Takwimu kama hizi zinavyotolewa zinakwambia nini kwenye kichwa?
Sio kitu kibaya, ni kitu kizuri kwa sababu pia ukijaribu kuangalia hata ile list ambayo mimi nipo ni watu wengi, yani watu wengi ambao wako kwenye zile nafasi kubwa, sio watu ambao wameingia leo kwenye game. Lakini hata kama yupo ni mtu ambaye ameshikwa mkono na watu ambao wako zamani kwenye game, lakini mimi niko peke yangu. Kwa hiyo ni kitu kizuri, ni kitu kikubwa na kinanionyesha vitu fulani kwamba tuendelee kupush, kuna sehemu tunaenda. So mimi nimefurahi, nashukuru.
Kwa mwaka 2020 umekutana na corona, lakini kwa sasa hivi una plans gani? Kwa sababu mwaka ndo corona ndo kama hivi inaisha, watu tunaanza kufanya kupati na nini. Plans za Marioo zikoje?
Plan nyingi mjomba. Siwezi kusema plan yangu iko hivi na hivi na hivi. Lakini na mpango mbaya, nataka kufanya mwendelezo wa hatua nilofikia na mwendelezo wa muziki mzuri pia. Hivyo tu, mimi nashukuru, nawapenda sana, asanteni kwa support. Mwenyezi Mungu afanye wepesi, yes.
Mimi nategemea mwaka huu utakuwa mzuri sana. Nataka nikuache, lakini kabla sijakuacha, swali la mwisho. Kolabo tatu za nje ambazo tayari umeshazimaliza, tunasubiria videos.
Nimefanya Nigeria, nimefanya Ghana.
Na wasanii maybe na yani
Yes, Nigeria nimefanya na msanii, Nigeria nimefanya ngoma kama tatu na wasanii tofauti tofauti. Ghana nimefanya na msanii mmoja. Yes, Kenya nimefanya ngoma nyingi. So tutarajie video yote inaweza ikaanza kutoka taifa lolote.
kuna video, kuna picha uliposti uko na Romy Jons. Ile ni ngoma ya nje au ya hapa Bongo?
Ile ni nchi na bongo.
Inatoka lini?
Muda wake ukifikia kutoka nafikiri itatoka, kwa sababu sio project ambayo mimi naisimamia kwa asilimia zote. Kwa hiyo kama itakaa tayari itaondoka.
Marioo, tuna mengi ya kuongea, lakini I guess time sasa imekata, so acha nikupumzishe sasa hivi. Una chochote cha kumalizia?
Mimi nawapenda, nashukuru kwa support. Tuko pamoja. Nimejipanga vizuri na vitu vingi vinakuja tofauti. Waendelee kunifuatilia. Mimi nawapenda sana.
Mwambie alokuvalisha leo kaua sana bwana. Mimi nakwambiaga kila siku, so the exclusivity na wasanii wote huwa nazisogeza, ndio maana wananiita Mr. Update, right? Nimekuwa update leo kuhusiana na Marioo, you never know next week kwenye Homa atakuwa nani, lakini kazi yangu itaendelea kuhakikisha kwa unakuwa so much updated. Credit kwa Marioo kwa sababu amenipa the exclusivity, credits kwangu pia kwa sababu nimekusogezea, credits kwa man behind the camera. Shukrani sana pia Marioo, asante sana kwa time yako maji.
Nashukuru.
Bless you.
Sai,
So exclusive nyingine tena na SamMisago TV, mimi ni Danzo, your Mr. Updater, lakini leo pembeni yangu niko na Marioo katoka kumaliza show yake pamoja na interview vyote kwa pamoja vikiwa combine vinaitwa Homa kutokea TVE. Marioo, inakuwaje?
bomba ni aje?
Mission yaje?
Kama kawa.
Mimi huwaga nawaambia watu wakati wewe unaingia kwenye game, mimi naingia kwenye tasnia ya utangazaji, lakini I can see umekuwa sana kwenye muziki wako sana kuliko maelezo. Performance yako leo inaniambia kuna time nilikuwa nahisi kama huyu sio Marioo namjua, ni alafu kuna time naona man yo ulipania ama ndo yani huyu ndo Marioo tumzoee.
Mimi nimefanya tu kadri ya uwezo wangu. So namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kumaliza salama. Niseme asante. Yes.
I can see una dancers sita sasa hivi.